19 maafa ya corona yameendelea kuripotiwa nchini huku watu 14 zaidi wakiwa wa punde kuripotiwa kufariki kutokana na makali ya virusi vya corona, huku maambukizi zaidi ya 1500 vikinakiliwa. Maambukizi haya yakiwa ya juu zaidi kunakiliwa kwa muda wa siku moja. Kama Kadzo Gunga anavyotuarifu, wasiwasi umeibuka kuhusu hatari iliyopo kuhusu namna watu wanavyovalia maski.
Mjini Kabarnet, shughuli zinaendelea hapa kama kawaida. Ila katika pilkapilka za runinga ya Citizen mtaani huko, kamera zilinasa picha tofauti za wale ambao wanaendeleza shughuli zao wakiwa hawana maski, wengine wakiwa wamezivaa visivyo. Tukataka kubaini iwapo Wakenya wanafahamu umuhimu wa kuvaa maski na pia kama wanajua ni mara ngapi maski moja hupaswa kuvaliwa ndio kuwakinga dhidi ya COVID-19.
Mi navaa mara tatu mara a week, ninatupa nanunua ngine.
Navaa mara mbili. Siku ya tatu itakuwa nimefua imekauka tena nairudia.
Ni dhahiri kwamba Wakenya wengi bado hawajafahamu jinsi ya kujikinga na virusi hivi vya corona. Licha ya kununua maski, kuzitumia bado ndiyo hoja kubwa. Tabia ambayo wataalamu wanahoji huenda ikaleta madhara zaidi iwapo maski hazitatumika ipaswavyo.
Hizi barakoa hapa mbele, Doris, zinashika vile virusi. Na zikishika vile virusi na wewe ulete mkono wako na uje ushike pale mbele ama ushike na ndani, si utakuwa umepeleka vile virusi karibu na pua ama mdomo, mahali vitapata nafasi rahisi ya kuingia katika mwili wa mwanadamu. I wish you could even show like the three layers.
Kulingana na Daktari Yubrin Moraa, kuna kanuni tofauti za utumizi wa maski ambazo zinapatikana hapa nchini Kenya. Maski za aina ya surgical mask zinapaswa kutumika mara moja pekee kisha kutupwa inavyostahili.
Ukitumia leo huwezi itumia tena. Alafu hii barakoa ya nguo ni barakoa unaitumia ile siku moja yenye umeitumia, kama asubuhi mpaka jioni, na lazima ukifika jioni ukiitoa uioshe, huwezi itumia tena kesho na kesho kutwa. Na jioni ikifika usiziweke mahali popote ama uiweke mahali atuseme utaiosha kesho, lazima uoshe siku hiyo hiyo ili mtu mwingine asije akaishika na akapata kwamba ameshika virusi.
Haya, huku Taifa Leo likinakili visa 1554 vipya vya COVID-19, visa vya juu zaidi kunakiliwa tangu korona kutia nanga hapa nchini. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen.